Kuzungumza nanyi ndugu zangu, wanachama wenzangu wote mliofika hapa wa halmashauri kuu wa chama chetu. Mimi na machache ya kuzungumza juu yenu. Umoja ndani ya chama chetu ni nguzo kubwa sana. Chama chetu na slogani yetu ya Kibaha Moja, kila siku ninasema tuende nayo kivitendo. Tunasema Kibaha Moja, CCM moja, lakini huko nyuma hatuko vile tunavyosema. Hili jambo linatakiwa tulishike sana. Umoja ndani ya chama chetu ni nguzo, na tukiwa tunasema Kibaha Moja, CCM moja, lakini hatuendani na kauli yetu, siku zote tutakuwa tunarudi nyuma. Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali ya mitaa. Hiyo Kibaha Moja CCM moja ndio inatakiwa itumike katika mambo yetu yote ya chama. Sisi malengo yetu ni kushinda, sio kushindwa. Na mimi huwa nasema siku zote, unapoingia katika ushindani usiwekee kushindwa, uwekee kushinda. Tuhakikishe tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa nguvu moja, umoja tuliokuwa nao, ili tuweze kushinda maeneo yetu yote. Tukifanya hivyo, ndio tutakuwa tunapata picha ya rais wetu atashinda kwa kiwango gani. Hata hizo nafasi nyingine tukiwa hatujafanya vizuri serikali za mitaa, itakuwa ni bure tu. Tunatakiwa tuhakikishe sehemu zote tunakwenda kwa pamoja, tunarudisha ushindi kama kawaida yetu. Lakini kwenye chama kuna matatizo kidogo. Matatizo yaliyokuwepo, tunazungumzia makundi. Makundi hayana nafasi. Tutengenezeni umoja. Wanaoleta makundi ndani ya chama ni viongozi, na tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kiongozi wa serikali za mitaa ndio anayejua nani anaweza kufanya naye kazi. Tusiingilie watu tuliowapa dhamana, wenye viti wetu na nafasi zote waliokuwa nazo. Tunaanza sisi wenyewe viongozi kusema namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Hapana, uongozi sio hivyo. Nyinyi mnatakiwa kwanza mjitambue mliopewa dhamana, majukumu yenu ni nini na dhamana yenu ni nini. Hii taratibu ya kila mtu kutengeneza safu ndio tunabomoa chama. Hatuwezi tukafanya chama kikawa mtu anapanga watu wanaohitaji. Watu mnawapa dhamana kisha mnawapa maelekezo. Hiyo sisi hatuwezi kulipa nafasi. Lakini huko mnapotoka na watu wenu mtakaotuletea, viongozi mtakaotuletea, tutarudisha majina yale yale ambayo mlioyaleta. Mnataka kurekebisha, basi mrekebishe huko huko, msilete majina alafu mkasema kama alivyosema ndugu yangu Msuya kwamba huyu hafai, huyu hivi. Hilo sisi hatuwezi kukubaliana nalo. Tunataka mkileta majina yenu muwe na uhakika kabisa mliowaleta wanaweza kukisaidia pia chama chetu. Tusichague watu kiutashi, tusichague watu kwa sababu huyu ni mtu wa mtu fulani. Hapana, tuchague watu ambao wenye uwezo, tuna uhakika wanaweza kutuvusha ndani ya chama chetu. Hao ndio tunaowahitaji. Mtu ambaye unaweza kusikilizana naye, mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi, na sisi tujiamini kwa dhamana tuliyopewa. Tatizo sisi viongozi tunapewa dhamana alafu hatujui mamlaka yetu yanaishia wapi. Tujiamini, tuhakikishe tunatengeneza watu ambao wanakubalika na wanaweza kutuvusha katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo ndio rai yangu. Lakini pia kuna maneno machafu yanatoka ndani ya mitandao. Mheshimiwa Katibu, hili jambo liangalie sana. Tuangalie kila kwenye mitandao anayezungumza nafasi yake ndani ya chama. Hatuwezi kukawa tunachafuliwa, kuna viongozi watu wanaachwa. Hakuna mkubwa ndani ya chama.
Isipokuwa ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi tukawa tuna watu wengi, kila mtu anaamua tu, alafu hakuna mtu anayesema. Ingekuwa watu tuna uwezo wa kuchukua kuwapeleka mahakamani, wengine tungewashtaki, lakini tuna taratibu za chama chetu. Tunaomba katibu hilo uliangalie. Inawezekana kuna watu hawawezi kuguswa au kuambiwa, hatujui wanaagizwa na nani. Tunaomba tuhakikishe kwenye mitandao yetu nini tunaandika, wanasoma watu wengi. Tunaharibu picha ya chama chetu, tunaharibu heshima ya viongozi wetu. Hili tusilipe nafasi. Hilo la kwanza. Lingine, Mheshimiwa Katibu, mambo mengi yanatokea ndani ya chama chetu. Ili pia mliangalie na baadhi ya viongozi. Tunapotaka kusaidia chama, ndio maana nilikuwa kuzungumza sitaki. Tunapotaka kusaidia chama kusiwe na mizengwe. Hiki ni chama chetu wote. Hatuwezi tukawa tunapanga utaratibu wa kusaidia chama, baada ya hapo zinakuja taratibu nyingine. Hili naomba pia tuliangalie. Chama anatakiwa asaidie kila mwanachama. Taratibu utazifuata, lakini sio taratibu ni kikwazo cha kufika kwa wanachama. Ila nawapeni habari nzuri, muda si mrefu mtaanza ziara kuanzia kwenye kata mpaka matawi, na nitapita kukagua baadhi ya sehemu ambazo tumeanza kujenga ofisi za chama. Nitaandaa barua ifuate taratibu. Kwa hiyo tuiweke sawa. Waliokuwa hawajamaliza tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuwamalizia, na waliokuwa bado waendelee kufuata utaratibu. Tukipita kwenye ziara tutafanya yote hayo. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Mama Samia Suluhu Hassan oye!